Ninakuripotia kutoka hapa katika mahakama ya hakimu mkazi iliyopo katikati ya jiji la Arusha. Ni mwendelezo wa kesi inayomkabili Lengai Ole Sabaya na wenzake wawili Sylvester Nyegu na Daniel Mbura, ambapo kesi hii ilianza kusikilizwa mfululizo kuanzia tarehe 19 mwezi wa 7 mpaka hii leo ni tarehe 18 ya mwezi wa 8 mwaka 2021. Aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai mkoani Kilimanjaro Lengai Ole Sabaya amekanusha mahakamani kuwa hajawahi kuwa na msaidizi binafsi wakati akihudumu kwenye nafasi ya ukuu wa wilaya. Sabaya pia ameiambia mahakama ya hakimu mkazi Arusha leo Agosti 18, 2021 wakati ikihojiwa na mawakili wa jamhuri mbele ya hakimu mwandamizi Odira Amoro. Sabaya na wenzake wawili ambao ni Sylvester Nyegu na Daniel Mbura wanakabiliwa na mashitaka matatu ya uhalifu wa kutumia silaha, makosa yanayodaiwa kuyatenda Februari 9, 2021 eneo la Bondeni jijini Arusha. Katika shauri hilo, anayetajwa kuwa alikuwa msaidizi binafsi wa Sabaya ni Sylvester Nyegu ambaye Sabaya amemkana na kuiambia mahakama kuwa mhusika mwenyewe ndiye anafahamu aliajiriwa kama nani katika wilaya hiyo. Vile vile katika maswali mengi ambayo Sabaya alikuwa akiulizwa alijibu kuwa hawezi kueleza maswala hayo. Mmoja maswali yaliyoulizwa na wakili Kweka ni kwa nini ana vijana zaidi ya wanne kwenye ofisi ya DC na hawatambuliki kisheria. Sabaya kwa upande wake akajibu kuwa hajawahi kuulizwa swali hilo. Mahakama ikaahirishwa mpaka kesho majira saa 2:30 asubuhi ambapo Tumaini Kweka ataendelea tena kukamilisha kumuuliza maswali Lengai Ole Sabaya. Baada ya hapo sasa utafuata upande mwingine wa mawakili wa Lengai Ole Sabaya kwa ajili ya kumjenga kwa kile ambacho amekizungumza wakati anaulizwa maswali kwa upande wa mawakili wa serikali. Kesho tutaendelea pia kukujuza kile ambacho kinaendelea na ni mfululizo wa kesi hii inayomkabili Lengai Ole Sabaya ikiwa chini ya hakimu Odira Amoro. Kutoka hapa mahakama ya hakimu mkazi Arusha, mimi ni Alphonse Kusaga na hii ni Mwananchi Digital. Endelea kutufuatilia zaidi, unaweza kusubscribe, uka comment na ukulike, chochote unaweza ukaandika kwa ajili ya maoni yako. Nikutakia wakati mwema, kwa heri.